Yes, of course, mimi naitwa Muhsin Kimonje, karibu sana bana. Leo ni siku pekee sana ambayo katika historia ya mziki wa Tanzania inakwenda kuandikwa legendary ambao tunawatambua ambao ni kama watu ambao walichonga barabara ama walipita katika harakati ngumu, lakini kuhakikisha mziki wa Bongo Flava unafika, na mpaka leo tunaona watu wanaenjoy, watu wanatembelea marange, watu wanatembelea ma Rolls Royce, lakini lazima kuna watu ambao tunazima tuwape heshima yao katika hii game ya mziki. Na mbele yangu ama mbele ya kamera niko na Brother Mandojo pamoja na Domokaya ambao hawa ni moja ya wasanii ambao walitengeneza track kadhaa kadhaa ambazo zilihit sana, ikiwa moja ya track nikupenini. Bana, kwanza nikianza na upande wangu wa kulia kwa sababu zote wanasema bana upande wa kulia na upande wenye baraka, au sio? Bana bro, mambo vipi?
Safi sana. Baba, hip hop banjo moja verse tatu piga kodi mbili na che moja Domokaya Ferooz from the click Commander Vaku. Yeah.
Bana, bila shaka umemsikia huyo ni Domokaya, lakini pia upande wangu chote niko na mabraza Mandojo bila shaka, sababu nilikwambia niko na Mandojo pamoja na Domokaya. Bana Mandojo, kwanza inakuwaje?
Baba, kama kawaida, kama kawaida Mandavaku tuko full baba.
Yes.
Haina noma kabisa mwana kwetu.
Uko poa?
Niko poa kabisa, tunashukuru Mungu tumekutana hapa kwenye stage kubwa kama hii. Tuna uhai, tuna pumzi. Kama unavyoona afya tele, voko zipo, banjo lipo.
Yeah.
Kwa hiyo voko muda wote kinasanuka baba.
Yeah, bana Mandojo, wakati mnapanda pale kwenye jukwaa, mashabiki waliamka sana. Yaani ni kama vile mmezaliwa upya kwenye industry hii ya mziki. Hii ilikuwa inawapa picha gani?
Hii kiukweli tuliona kabisa bado tuna deni kubwa, tuna deni kubwa kwa mashabiki zetu na sisi tuna deni nao pia. Kwa hiyo tunadaiana, au sio? Mashabiki wanatudai na sisi tunawadai. Kwa hiyo soon as possible tutakuja na project zetu kama Mandojo na Domokaya. Tuna mpango wa kutoa nyimbo zetu tatu bomba, tatu kali za Mandojo na Domokaya zitakuja hivi karibuni. Kwa hiyo najua fans wetu watapata wasaa sasa wa kufurahi na Mandojo na Domokaya, kwa sababu najua kabisa wamemisi mziki wetu. Mziki wetu tukinyamaza na wenyewe unanyamaza.
Yeah.
Na ndio maana unaona hata audience wamefurahi, wameenjoy kutokana na wamemisi mziki huu, mziki mzuri, pure Bongo Flava, au sio? Baba.
Bana, kurudia hapo hapo pua Bongo Flava. Bana Domokaya ni kitambo sana mzee.
Sawa sawa.
Lakini leo mnakutana legendary pamoja, mnaonesha performance ya kibabe sana. Nadhani hata vijana ambao wanatazama wanafuatilia sasa hivi majumbani kwao wanasema yes, shout out sana. Hii inawapa picha gani nyie kuhakikisha huenda mkarudi tena kwenye industry na kuonesha kweli thamani ya muziki ambao mliufanya?
Kama mimi naona ni opportunity kubwa na tukitumia vizuri basi, sababu bado tuna vingi vya kuonyesha kwenye sanaa, bado tuna vingi vingi. Kwa hiyo tukitumia vizuri nadhani ni platform nzuri ya watu wengi, sio sisi tu, asilimia watu wote hapa waliokuwa hapa maartist wote wana flavor zao. Kwa hiyo ni nafasi kubwa ya kuitumia kufanya comeback za uhakika, comeback endelevu. Na mziki utachangamka. Kuna ladha ya mziki wa vijana wa sasa, alafu kuna ladha hii ya hawa legendaries. Kwa hiyo mziki utachanganyika, flavor ile sasa, ile bongo flavor itapatikana, maana itapatikana flavor tofauti sasa. So mimi nadhani naichukua kwanza, naichukulia kwa uzito mkubwa sana ile jukwaa. Na tunaomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwatia nguvu na uvumilivu na aendelee kuwapa imani zaidi kwetu watu ambao walifikiria hili wazo na hata ma sponsors wetu walio sponsor hii shughuli nzima, kwa sababu ni nafasi. Unaona kundi kubwa karibia wasanii wangapi, wote wana familia nyuma zao na wote wanafanya sanaa kutegemea iwasaidie familia zao. Kwa hiyo hii hata anayofanya anapata baraka kwanza kwa kuona, kwa sababu kuna watu bado wanatamani kufanya vingi, lakini majukwaa kama haya yalikuwa hayapo. Watu wanafanya kama waone labda sanaa mtu kama maliza amefika mwisho, kumbe bado watu wana vitu vyao, wana nafasi tu kupata. Kwa hiyo ni nafasi tukitumia wasanii kama legend, nadhani tutafanya poa na tutafanya comeback za uhakika zaidi na zaidi.
Sawa. Vijana sasa hivi mziki wanaofanya ni mziki wa tofauti sana ambao mlitaka kufanya nyie, na hii imeonekana pia wakati mnapanda kwenye jukwaa, wasanii wengi wakati wanapanda mashabiki walikuwa wanaamka, lakini ukisikiliza ngoma ni ngoma fulani ambayo haifi, inaishi. Unadhani vijana sasa hivi wanafeli wapi, ama haya maswala wewe kwako unadhani yakoje kwa upande wao katika kutengeneza mashairi?
Sio wote wanafeli, wengi wana, yani kuna baadhi hawapatii, lakini kuna baadhi wanapatia. Ila unajua wengine wanajua tu kufanya biashara. Kwa hiyo Iko hivyo, lakini ubunifu nadhani ndio unapungua hasa. Watu wamekuwa wanarahisisha sababu wameshasikia huku na huku na huku nyimbo tofauti tofauti, anaweza kadokoa pale na pale na pale katokea ngoma. Kwa hiyo nadhani ubunifu ule unapungua, imekuwa mziki kama rahisi wakati sio kitu rahisi. Leo hii mtu kinyozi unakuta naye ana nyimbo yake, sijui mtu wa nani ana nyimbo yake, sijui nani. Sio sisemi kwa kuwadharau, lakini naongea topic point ya kwamba hata ile natural born talented, sasa wale maartist wale wanakosekana, vile vizazi ambavyo kweli music natural kazaliwa nayo. Kwa hiyo haijulikani nani mkali nani sio mkali, kwa sababu pia biashara. Mwingine anajua tu kufanya biashara, nyimbo yake inapigwa na anajua kuisimamia promo, lakini all in all tunataka mziki ukue. Tulipambania ifike harakati zote hizi, watokee watu watakaochukua flavor za watu wengine kuchanganya, lakini mimi nadhani cha kikubwa tunachopenda mimi kushauri au kuwaambia wajaribu kustick na cha nyumbani, ni bora zaidi kuliko hata kuchanganya na flavor zingine. Watafanya poa zaidi na wataweza kubeat soko hata la kimataifa, kwa sababu kitakachopatikana hapa kiwezi kupatikana kwenye nchi yoyote nyingine, kuliko ambao ukachukua cha nchi nyingine afu kwenda kupambana nao tena wao wao. So wajaribu kuwa wabunifu tu zaidi, nadhani ndio kitu kinakosekana zaidi.
Na kurudia bana Domokaya, tuendelee kupiga story. Leo ni siku yetu na hii ni Msasa Media moja na Walenevo Media. Bali nimerudi kwako mzee.
Baba.
Vijana siku hizi wanaamini sana kwenye uchawi kwenye game ya industry na kiki.
Yes.
Hii ni sawa kweli au tunakwenda kuuzalilisha mziki wetu ambao nyewe ndio watu ambao mlichonga barabara kitambo kukuwa na masuala hayo?
Yaani hii kiukweli tunaudhalilisha sana mziki, kwa sababu mziki hauhitaji kwenda kwenye ndumba. Yaani hata ukienda kwenye vitunguli hivyo, vitunguli vipi? Vitunguli havitungi mashairi mazuri. Huo ni akili mbovu au ni ujinga kiukweli. Na siamini kama watu wanafanya hivyo, kwa sababu mziki unajua ni kitu ambacho kipo, yani ambacho kinaonekana, sio mazingaombwe.
Yeah.
Hata uloge vipi, kama unaimba ovyo unaimba ovyo tu. Hamna mtu ataelewa, au sio? Kwa hiyo mimi naamini wanao hit wanafanya vizuri, na ndio maana wana hit. Siamini kwenye uchawi kabisa.
Na machawa ambao wametokea mjini hao wanajifanya wao kila mtu anashabikia mtu wake na nini, lakini pia hizi kiki, mtu kabla hajatoa ngoma unasikia mtu sio anataka kuoa, wao unasikia mtu sio anafanya hiki. Haya masuala vipi kwenye industry au ndio watu wanaenda na utandawazi?
Ya, kiukweli kwa mimi ninavyoona wao ndo wanafanya, kwa sababu ndo game yao ilivyo na biashara ya sasa hivi ya muziki jinsi ilivyo, lakini haina haja ya kufanya yote hayo. Unajua hizo wanaziboost wao wenyewe, au machawa, sijui skendo, mtu anatoa skendo skendo, sawa, zile zinaweka attention kwa watu, kwa sababu unajua muziki wa sasa hivi si tofauti na tulivyokuwa tunafanya, lakini ukiangalia kuna watu wana overlap, yani wanapitiliza kwenye hizo skendo, yani wanajikuta wanatoka sasa hata kwenye maadili ya Kitanzania, kwa sababu kama msanii ni kioo cha jamii. Unapofanya vitu ambavyo kiukweli hata mtu yoyote akiwa amekaa na mzazi akiangalia vile vitu au anavisikia vinafanywa na mtu mkubwa au msanii mkubwa, kiukweli sidhani kama tunakuwa tunajenga zaidi ya kubomoa. Kwa hiyo kuna vitu vya kufanya ili mziki wetu usikike zaidi, na haina haja hata kutumia au machawa wala nini. Ukifanya kazi nzuri na watu wenyewe wakiamua kusapoti, kwa sababu watu nao ni tatizo, watu ndo wanakuza hivyo vitu Yayo mambo ya wachawa sijui nani nani, watu wenyewe ndo wanavikuza, kwa sababu wanaacha kufuatilia vitu vya msingi, wanavifuatilia vile. Lakini sasa ndo hivyo, kwa sababu ndo dunia ya sasa hivi, mambo yanabadilika, teknolojia imekuwa kubwa. Sasa hivi unafanya kitu kidogo hapa, dunia nzima inajua, tofauti na kipindi chetu. Sasa unakuta na mambo yanaharibika zaidi, mambo yanakuwa mazuri, yani maendeleo yanakuja na hasara zake, ndo hizo.
Yeah, of course.
Kwa sababu zamani ulikuwa huwezi kuona haya mambo, hata yakifanyika huwezi kuyaona, hayawezi kusambaa kwa haraka.
Haraka kivo.
Lakini sasa hivi kikifanyika kitu stejini hapo tayari dunia nzima.
Yes, watu washakijua.
Kwa hiyo ni tatizo, lakini pia kwa ujumla wake ndo mziki, kwa sababu mziki una vionjo vyake, hivyo vyote ni vionjo vya mziki. Watu wanatengeneza hivyo vitu vyote ili wakuze mziki wao. Kwa hiyo nayo ni njia, ingalau inaweza katumika njia nzuri zaidi ya kufanya mziki mzuri.
Maana umetisha sana. Ndio njia hiyo ya vijana, kwa sababu Muda unatofautiana, huenda game yao inataka hivyo kama alivyosema bro Mandojo. Bwana Domokaya, sasa hivi bwana tumeona kuna wasanii ambao wapo kwenye chat na ni mmoja wa wasanii ambao wanaendelea kufanya poa sana akiwemo Diamond Platnumz, Alikiba, Harmonize na msanii ambaye mpaka sasa hivi anaendelea kutikisa na EP yake Diamond Platnumz EP ya 4. Tumeona pia Harmonize next week kama sijakosea tarehe 20 kwenda kuachia albamu yake. Bila shaka wasanii unawafuatilia.
Kabisa.
Sawa. Unavyotazama hii game yao jinsi wanavyoendesha, tumeona baada ya Harmonize kutoka WCB amekuwa ni mtu akishindanishwa na tunasema na mwalimu wake kwenye industry kwa sababu yeye ndo alimtengeneza mpaka kuwa pale. Wewe kama legend unadhani kabla tujaenda kwanza kwenye main point, ni sawa Harmonize kugombanishwa na Diamond?
Mimi naamini kila mtu huwa ana kitu chake ambacho amejaliwa na Mwenyezi Mungu. So hata kushindana sidhani kama ni fair sana. Unaona, kwa mfano sisi hapa hatuwezi kushindana kwa sababu kila anayepanda ana flavor yake.
Yeah.
Huwezi kusema yule kamfunika yule, wakati kila mtu ana staili yake ya kukonka washabiki. So naamini hata kwao ni iko hivyo hivyo. Sidhani kama kuna haja ya kushindana kama wote tuko kwenye kujenga gurudumu moja, hata kama ushindani ni kitu kizuri. Maana ni either mmoja afe mmoja apande apande.
Yes.
Sasa kwa nini? Mbona wote wana vipaji? Kila mtu apewe tu nafasi kwa nafasi yake. Naamini yani watu wana nafasi zao wameandikiwa na Mwenyezi Mungu. Huyu akipata leo na wewe unajifunza kupitia yeye amefanyaje, na wewe unafanya na wewe unapata. Simple. Tunajua kujifunza kupitia watu, sio kugombana mpaka au kushindanishana mpaka watu labda wakosanishane kabisa, hapana.
Sawa, lakini hapo hapo EP ya Diamond ya 4 ni moja ya EP ambazo zilishika sana headline, lakini zilisubiriwa kwa hamu na tumeona jinsi ambavyo imeuza sana katika mitandao. Wewe kama msanii ambaye umetoka mbali na umepitia mengi, umekwepa mishare mingi kwenye industry, kwa unavyoitazama jamaa alivyoweza kupita kwenye mashairi yale, wewe unaipa asilimia ngapi ile EP na unampa max ngapi huyu jamaa kwenye kupambania mziki hapa kibongobongo? Lakini pia
Kwa ngoma nilizozisikia kwa mimi najua yeye ana style yake ya muziki, kwa hiyo naona kapatia kwa style yake. Wala siwezi kuicriticize na siwezi kuipa asilimia of course, ila naamini hajawahi kufanya ngoma chini labda ya kiwango ambacho yeye Mwenyezi Mungu kamjalia kufanya. So it's all good.
sasa hivi bwana, wasanii wa zamani kama vile mlipoteza haki zenu, baadhi ya tumeona pia na kutokulipwa pesa zake ambazo zinastahiki. Wewe una wito gani kwa serikali kuhakikisha nyinyi mnapata haki zenu, kwa sababu tumeona bado ngoma hizo zinaendelea kutumika sehemu mbalimbali?
Unajua kukomesha pirates ni kitu kigumu, lakini naamini kama hata watu kama TCRA lazima wana mitambo ya kuweza kumonitor vitu kama hivi. Au pia najua sasa hivi digital, watu watundu wa digital wa internet wa nini, tukutana na wataalamu wale wanaoelewa wanaweza kufanya kuzimonetize ngoma zile, ili hata itakapokuwa imeuploadiwa na mtu mwingine ambaye tofauti na mhusika, basi iweze kudetect. Nadhani hivyo vifaa vinapatikana, naamini vipo au naamini inawezekana, kwa sababu mtu anaweza akaongea vibaya leo hapa kwenye TV alafu ikapita hata mwaka, kesho ikapatikana jamaa aliongea vibaya na akachukuliwa hatua. Kwa hiyo inawezekana kuangalia kutumia vitu technique kama hizo, kwa sababu ni digital na naamini inaweza kuwa monitored, kwa sababu unaweza ukaangalia hata kwa mfano unauza tu nyimbo, mauzo yako unaweza ukaangalia moja kwa moja. Kwa hiyo najua hivi vitu vinawezekana, lakini muhimu pia watu wajaribu kutokuwa waizi. Unachukua kazi ya Mandojo ya Domokaya una upload kwenye channel yako. Mandojo ya Domokaya hawafaidiki na wewe unapopata hiyo faida wewe, Mandojo ya Domokaya hapati chochote. Kesho ukimwona Mandojo ya Domokaya wanapita bila gari, unaanza kusema wasanii wa zamani walichezea pesa. Kumbe pesa wanachezea watu ambao hawajafanya hiyo kazi. So hata wao wenyewe wawe na huruma, lakini pia sisi tunajitahidi kumonitor kazi zetu kadri tuwezavyo. Mimi mwaka jana nilipambania sana hii swala, kwa hiyo hata Chidi alivyoongea ni kama kakazia tu, na kikubwa ni kwamba nyimbo anaipandisha mtu, tukiweza kugundua imepanda kwenye channel yako na sisi hatukujui wewe bwana, haihusiki na mziki wetu kwa namna yoyote. Sisi tunatafuta namna ya kukuripoti, iwe directly iwe indirectly, ili nyimbo yako ishushwe, ikiwezekana hata channel yako yenyewe pengine itapata matatizo, kwa sababu unatumia kazi sio zako, wewe ni mwizi.
Kwa hiyo hata wao wenyewe wawe na akili, waangalie wasanii wao wanavyopata tabu, tunatumia gharama kubwa kutengeneza muziki, na ndio maana unaona watu kama unaona hawapati ile maslahi yao kama wanavyostahili, kwa sababu uwizi umekuwa mwingi. Mtu unatoa, mtu akutana na watu wengine wanakuambia toa nyimbo mwanangu, toa nyimbo. Lakini najua wewe unapitia gharama ngapi mpaka kufikisha nyimbo inatoka. Huyu anayekwambia toa nyimbo alafu yeye ndo wa kwanza pengine kwenda kwanza kubana na nini na nini. So sawa, na waangalie jinsi gani ya kusaidia wasanii wao kazi zao ziwanufaishe kabla watu hawajapotea duniani, baadaye mkaanza kulalamika tena, da jamaa amekufa maskini.
Tungejua.
Sio sawa.
Yes.
Yes.
Pata nafasi sasa hivi ya kuambiwa bwana Domokaya pamoja na Mandojo. Bwana, kuna nafasi labda ya wasanii watatu wakubwa wanataka kufanya track na nyewe, kwa sababu tunatambua nyewe pia ni mastaa wa kitambo kutokana na muda wenu ambao mlikuwa mkifanya hii game ya muziki kipindi hicho, ambaye hakuna kila mnapopita mlikuwa mnaimba kama wanavyoimba wao sasa, au sio? Mpata nafasi sasa hivi ya kuambiwa bwana, natakiwa mfanye ngoma na msanii mkubwa ambaye kwa katika ile top 6 ambayo tunaitambua kwa sasa, mimi ambao wanafanya vizuri na vijana ambao wanaendelea kufanya poa. Nyewe mngetamani kufanya na nani kwa sasa? Nikianza na kwako.
Kikweli tungetamani kufanya na wasanii wengi wanaofanya vizuri, lakini kuna wasanii wadogo zetu kama Marioo, wadogo zetu ambao wanafanya vizuri, kina Harmonize, Diamond, wote wanafanya vizuri na wa wengine wengi.
Yeah.
Inategemea sasa na sisi tunataka tufanye nani, lakini kiukweli wanafanya vizuri na tunatamani kushirikiana nao kwa sababu wao wanajua vingi na biashara hii ya muziki ya sasa. Kwa hiyo na sisi tukiweka na ujuzi wetu na ladha zetu na wao, nafikiri tunaweza tukafanya biashara vizuri kabisa na kazi zitaenda vizuri sana.
Zinaendana. Kazi kaenda. Bana, bila shaka watakuwa wamesikia. Bwana brother ametoa comment kwamba angetamani kufanya na Marioo, lakini pia Diamond bila kumsahau Harmonize. Kwako wewe unatoa comment kwa nani?
List ambayo anachaguaga huyo jamaa mimi sijawahi kuikataa.
Na hujawahi kuipinga.
Kwa sababu gani unajua? Nitakupa mfano hai.
Yeah.
Tukiendaga kwenye hoteli hivi tutaka kula chakula, dada akija mimi huwa siulizi sana, namwambia tuleta hiki na hiki na hiki sababu nimekariri.
Yeah.
Lakini huyu jamaa huwa anachukua muda wake, anamuuliza kuna nini.
Kuna nini?
Kwa hiyo naamini research zake na alichokisema kikifanyiwa kazi kitatoka kitu kikubwa. Yaani mimi na msupport alichokisema. Naamini tukifanya kazi sauti zetu tulivyo sisi, style yetu ya music, akipita Konde Boy ujue hiyo ni hit banger ya hatari.
Yeah. Ya hajawahi kutokea.
Tukifanya sauti zetu mimi na Dojo, akipita sauti Diamond pale ni banger ya hatari. Tukifanya sauti zetu sisi akapita Ali Kiba ni banger ya hatari. Tukifanya sauti zetu sisi akapita Marioo and our wote new school.
Yes.
Trust me, inatoka maajabu, music tofauti kabisa haijawahi kutokea.
Bana, bila shaka umewasikia brother wapo Mandojo pamoja na Domokaya akiwa anakuambia kwamba game kweli sasa hivi imebadilika kutokana na vile ambavyo watu wanaenda kadri siku zinavyoenda na digital, tunajua mitandao kila siku kadri inavyozidi kuwa kubwa, mambo yanazidi kubadilika, lakini pia wangetamani kufanya track na wasanii ambao kwenye chat kuona nao jinsi gani ambavyo wanaweza wakapush kwenda hatua moja kwenda nyingine.
Bila kumsahau Young Lunya.
Bwana Young Lunya Mbuzi, umesikia hiyo kwamba jamaa wanakwambia hawajakusahau, wanajua unachokifanya kwa sasa amba kwenye game ya mziki wa Bongo Flava, lakini pia tunajua wewe ni mmoja wa wasanii ambao una rap, au sio? Sasa bwana, mziki wenu ni mmoja ya mziki ambao unaishi, kila mtu anatamani kusikiliza. Nikiondoka hivi nitakuwa mnafiki, lakini pia ambao wanatutazama sasa hivi wataona dogo kazingua, kwa nini hajatupa radha? Hebu tupeni kati ya nyimbo zenu zote tupate hata vionjo vya nyimbo mbili kidogo kidogo hivi, ili mashabiki ama wanatufuatilia sasa hivi kupitia Msasa pamoja na wale nivo waweze kuenjoy. Nikianza na kwa upande wako, afu japata tupigie kionjo chingine, au wote kwa pamoja, au sio?
Sasa kwa nini unatugawanya?
Mimi nimekubali.
Wewe umetuuliza ukasema kwa nini tunadumu kwa pamoja muda mrefu.
Twende kazi. Mimi siwezi kuagawa.
Unataka kutugawa bana? Mic zenyewe hujazigawa hizo.
Twende kazi hapo hapo fresh.
Wanafiki watu kasia yasiyowahusu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba ukiyasikiliza. Wanaoknokwa kusingizia, mademwa watu washikaji wanawalukia, kumbe ni waongo wao wenyewe ndo wanaowatokea. Ni usawa wa ukweli na uwazi, kimpenda mtu bana, taka mwambie ukweli, sio kumpakazia.
Iye ukweli. Bana, mimi nadhani watakuwa wameenjoy sana. Umeambiwa ukimpenda mtu, ukimtaka mtu bana mwambie ukweli. Lakini mimi hapa panataka kama nigusia hii message kama inaenda kwa brother hivi Konde, ndio maana ameendelea kumwambia ukweli, au sio?
Ni sawa kama akitumia mashairi kama hayo pengine anaweza akasamehewa. Ni sawa sana, safi. Kwaheri.
Asante.